Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ni kinara wa uhamasishaji wa wanawake na vijana katika biashara ndani ya eneo huru la bara la Afrika, ameniomba niwakumbushe kwenye kongamano hili kwamba kupitia kongamano hili ni muhimu kujadili namna ya kuwezesha ushiriki imara wa wanawake katika biashara ndani ya bara la Afrika. Kufanyika kwa kongamano hili kwa mara ya pili ni ishara tosha kuonyesha dhamira ya nchi yetu, lakini nchi washiriki wa eneo huru la bara la Afrika katika kukuza ushiriki wa wanawake katika biashara chini ya eneo huru la biashara barani Afrika. Kufanyika kwa makongamano haya kunatoa nafasi muhimu kwa wadau mbalimbali wa kuwawezesha wanawake kujadiliana na kutafuta ufumbuzi wa pamoja kwa changamoto zinazowakwamisha wanapofanya jitihada za kufanya biashara wanawake wote kwa ujumla wao. Kongamano hili la pili linafanyika chini ya kauli mbiu isemayo kuongeza ushiriki wa wanawake katika biashara ili kuharakisha utekelezaji wa eneo huru la biashara barani Afrika. Hii ina maana kwamba kadiri tunavyokaribia kukamilisha na kuanza utekelezaji wa itifaki ya wanawake na vijana katika biashara, ni muhimu sana kwenye kongamano hili likaja na mipango mahususi ya hatua zinazotakiwa kuchukuliwa na kuimarisha ushirikiano ili kuhakikisha kuwa lengo la kuwa na ushiriki wenye tija ya wanawake katika biashara unakamilishwa na linafanikiwa. Kuanzishwa kwa eneo huru la biashara kwa nchi za Afrika ambazo zinatabainisha katika masuala mengi kuna faida nyingi za haraka. Miongoni mwa faida za kuwa na eneo huru la biashara la Afrika ni pamoja na kuongeza au kuongezeka kwa biashara baina ya nchi ya Afrika kutokana na nchi kuondoleana ushuru na forodha, kushughulikia kwa pamoja vikwazo vya biashara visivyokuwa vya kodi, kukubaliana viwango vinavyoelekeana au kufanana vya bidhaa ili kuondoa vikwazo vya biashara ya kiufundi na kukuza uongezaji wa thamani kwa malighafi zinazozalishwa ndani ya Afrika. Mfano ni pale ambako nilipita banda la mama mfanyabiashara kutoka Senegal anayeshughulikia kutangaza utalii. Ameonyesha nia pia ya kuanzisha kampuni yake hapa Tanzania ili aweze kutangaza utalii wa Tanzania. Huu ni mfano mzuri na wa kuigwa. Tunachofanya hapa ni kuonyesha namna ambavyo tunaweza kulitumia eneo letu huru la biashara barani Afrika katika kumwezesha kila mwanamke aliyeamua kufanya biashara. Eneo hili huru la biashara Afrika litaendelea kusaidia nchi zote za Afrika katika kukuza uchumi wake wa nchi, ustawi wa watu wetu, lakini na maendeleo ya kasi kwa wanawake. Utekelezaji kamili wa mkataba wa eneo huru la biashara Afrika ndio utaamua mustakabali wa mafanikio kwa Afrika nzima, endapo fursa zilizopo zitatumika ipasavyo na kuhakikisha kuwa kuna mikakati madhubuti ya kushirikisha wanawake wote na vijana wote katika fursa za biashara zinazopatikana kupitia mkataba wa eneo huru la biashara la Afrika.
Sisi kama taifa tayari kampuni zetu 8 ambazo zimeanza tayari kufanya biashara ndani ya bara letu la Afrika kwenye eneo huru la mkataba wa soko letu la Afrika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kampuni 8 tayari zimeshapeleka bidhaa mara 17 kwenye nchi 5 zilizopo kwenye eneo huru la biashara Afrika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuanzia mwezi wa 7 mpaka leo tunapoongea mwezi wa 12 ni miezi 6 tu, lakini tumeshapeleka bidhaa zetu mara 17.
Mheshimiwa mgeni rasmi, uwezeshaji wanawake na wasichana kiuchumi ni mojawapo ya vipaumbele vya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuleta usawa wa kijinsia na hivyo kufikia maendeleo jumuishi na endelevu. Katika kufikia azma hiyo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeridhia na inatekeleza mkataba na maazimio ya kikanda na kimataifa ikiwemo mkataba wa eneo huru la biashara barani Afrika ambao unatoa fursa za kiuchumi kwa wanawake na hata wanaume katika biashara ndani ya bara letu Afrika.